Mkuu wenu wa wilaya. Nimekuja kwenu, sikuja kuwa mtawala. Sitaki kutukuzwa wala kubembelezwa. Sihitaji kuitwa mtukufu wala mfalme. Sihitaji kuitwa sana mheshimiwa, kwa sababu uheshimiwa huu siku nikitoka huku umeisha. Ninatamani muendelee kuniita kanali, kwa sababu kanali ni cheo ambacho nimekipata na Mwenyezi Mungu akinijalia, kama nitakufa nikiwa kanali nitaenda nacho kaburini. Lakini uheshimiwa nikishatoka, kuna mheshimiwa DC alistaafu, mlisikia wapi? Hiyo nayo si ni lugha tu ya kidiplomasia? Au diwani mstaafu mmemsikia wapi? Yaani diwani aligombania akapigwa chini eti akastaafu wapi? Eh? Ni sasa na anaacha mkeo, ulishindwa kumtunza, mwenzako akimtunza akipendeza, unaanza tena vimeseji, mara watoto wanaumwa. Wewe imekula kwako hiyo. Uongo. Lakini mimi ni muumini sana wa mazingira na hasa kwenye usafi. Mkitazama mji wetu, nyinyi ndio mnajua huku wapi. Mimi yote hii naita Mbamba Bay, kuanzia kwa baba yangu mzee Makakara mpaka kule kote naita Mbamba Bay. Maelekezo na maagizo yangu kwenu, tuone aibu ya kufanya usafi kila mwisho wa mwezi. Kila mtu asafishe eneo lake. Sheria zipo za kufanya usafi, lakini tutaleta miti. Tunataka mji wetu uendelee kuwa wa kijani. Unaona, ukitazama hapa kazi za maendeleo, vijana wengi hawafanyi kazi. Uongo? Akina mzee Marioti wao ndio sasa wanang'ang'ana na matofali, watoto wao wanakimbia. Hapana, tufike sehemu vijana tuone aibu. Sisi ndo bado tuna safari ndefu. Wazee wetu wamefanya kile walichofanya, na sisi tujitahidi. Wazazi, kwa kadiri ya uwezo wetu, tupate muda tuzungumze na watoto wetu, na watoto na nyinyi muone fahari kukaa na wazee wenu wakasimulia mambo mazuri. Mimi na ukuu wangu wa wilaya na ukanali wangu, nikienda nyumbani kwetu kwa mama yangu, ninakwenda shamba, ninaingia zizini, ninakamua ng'ombe na kila kitu kwa wazazi wangu ninafanya. Eh? Au wale samaki wakubwa, yani wewe ukuacha kitu alafu unakutana na samaki kweli, ujiulizi. Akili ya kuambiwa unachanganya hilo nalo, kwa sababu kama tunapiga piga mambo basi tuyapige kwa wakati wake. Uongo? Muda kama huu ulishamaliza kazi, ukienda pale ukipiga chupa zako mbili tatu kwa afya, unaenda nyumbani unapiga mruzi. Wazee wenzangu, mkirudi nyumbani mwe mnaenda mnapiga miruzi au mnaimba. Uongo? Kupiga mruzi au kuimba, unatoa tahadhari nyumbani, narudi. Na akina mama, acheni kuchokonoa simu za waume zenu, ile ni bomu la nyuklia lile. Mtapasuka nafsi zenu na mioyo yenu, mtaacha watoto wenu wadogo. Wewe unachotaka nini? Unakula, unavishwa. Uongo? Simu yake ya nini? Ni ya kwako. Na akina baba nao msichungulie message za wake zenu, lakini muishi kwa kuaminiana. Mkurugenzi, kuna ishu ya mikopo ya kina mama kwenye ile 10%. Yule mama akasema wanaunda vikundi kila siku, fungueni akaunti. Akaunti zenyewe nazo zikienda zina masharti mengi, wanachukua pesa yao ya dagaa, wanaenda kufungua akaunti, mnawapiga figisu, mtaweka pesa, pesa hamuweki. Njoo useme sasa, kwa sababu hiyo ni haki yao na ina mgao wao. 10% hiyo nitaisimamia mwenyewe, ambayo inaenda kwa kina mama, watu wenye ulemavu na vijana. Mkurugenzi, hebu ongelea hiyo.
Asilimia 10 fedha ambayo inatengwa kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri, kwanza lipo kisheria na ni haki kama ulivyosema Mheshimiwa DC, kwa makundi hayo ambayo umeyataja ni haki yao. Lakini Mheshimiwa DC, niseme tu masikitiko yangu hasa kwa muuliza swali, kwa sababu Maneno aliyotumia hata mimi yalinitia shaka sana. Alisema wanafungulishwa, wanaanzisha, yani wanaambiwa waanzishe vikundi, wanaambiwa wafungue akaunti na kadhalika na kadhalika. Lakini swala la kuwa na vikundi sio swala la kuambiwa na mtu fungua kikundi, fungua kikundi, fungua kikundi, ninavyoelewa. Na hata kama unaambiwa, Mheshimiwa DC, ni jambo ambalo naamini litakiwa litoke kwenye nafsi yako kwamba mnataka kufanya jambo fulani, sio kwa kuambiwa na watu. Na kwa maana hiyo, kama ni jambo ambalo linatoka kwenye maamuzi na ni jambo ambalo mmepanga nyinyi, watu wawili watatu, mmekutana mkaamua, jamani, tufanye biashara fulani, tuanzishe kikundi, kwa maamuzi yenu, kikundi kama hicho, Mheshimiwa DC, hakitakuja kufa. Mheshimiwa DC, niahidi tu kwamba vikundi vyote ambavyo vipo vimeendelea kufunguliwa, kama nilivyosema, ni haki yao. Kwa hiyo tunawaalika kama wana changamoto kama hizo, kuna kikundi kipo na kipo hai, wafike ofisi ya mkurugenzi ili tuweze kuvitathmini na kuchukua hatua zaidi kwa ajili ya kuwapatia misaada kama hiyo. Asante.
Bajeti ya halmashauri 10% ya mapato lazima iende kwenye hivyo vikundi, kama alivyosema mkurugenzi. Wale wote ambao mkiona kula na wapiga piga figisu, njooni kwangu.